Sisi kama watu tuliookoka, mfumo wetu au mpangilio wetu wa rasilimali ni tofauti na watu wa duniani. Watu wa duniani anasema sijaendelea kwa sababu sijapata mkopo. Anasema mjomba wangu akinisaidia mtaji nitaanza biashara. Nikifanikiwa kusoma chuo kikuu na kupata shahada maisha yangu yatakuwa mazuri. Lakini sisi kama watoto wa Mungu, rasilimali yetu ya kwanza ni kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Yesu alimjibu Shetani akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukiangalia vizuri kauli ya Yesu, hakusema kwamba mkate sio muhimu, na hakusema kwamba mtu ataweza kuishi bila mkate kabisa. Mkate nina uhitaji kama ambavyo wewe mkate una uhitaji, lakini sisi kama watoto wa Mungu, mkate sio namba moja, mtaji sio namba moja, kujenga nyumba sio namba moja, kuwa na mamilioni benki sio namba moja. Hasara nyingi ambazo tumezipitia ni kwa sababu hatukumshirikisha Mungu atupe uongozi wake. Mtu hataishi kwa mkopo tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.